لفضيلة الشيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1445، katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma' al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tufikia katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala Al-Hasibu Al-Kafi. قال الشيخ حفظه الله تعالى: قال الله تعالى: وكفى بالله حسيبا. وقال الله تعالى: أليس الله بكاف عبدا ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد. والحسيب هو الكافي الذي كفى عباده جميع ما أهمهم من أمور دينهم ودنياهم، الميسر لهم كل ما يحتاجونه، الدافع عنهم كل ما يكرهونه. Jina Al-Hasib huwa Al-Kafi, na ndio maana hapa akachanganya majina mawili haya, Al-Hasib wal-Kafi. Al-Hasib bi maana Al-Kafi, yule anayemtosheleza mja wake, alladhi kafa ibadahu jami'a ma ahammahum min umuri dinihim wa dunyahum, yule aliyewatosheleza waja wake mambo yao yote na kila jambo ambalo limewatia hamu, kila jambo wanaloliona kuwa ni zito, Allah akawatosheleza katika mambo yao ya kidunia na ya kidini. Almuyassiru lahum kulla ma yahtajunahu, anayewafanyia wepesi kila wanachokihitajia. Addafi'u anhum kulla ma yakrahuna, anayewahifadhi na kuwazuia kutopatwa na kila wanachokichukia. ومن معاني الحسيب أنه الحفيظ على عباده كلما عملوه أحصاه الله ونسوه. Nakadhalika katika maana ya alhasib ni yule anayewahifadhia waja wake matendo yao, akawa ni mwenye kuyadhibiti wakati watu wameyasahau. Na siku ya kiyama hakuna mtu yeyote ambaye atalalamika kuwa amedhulumiwa, bali watalalamika kufanyiwa uadilifu. Yani ajabu sana. Mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Yani kwa ule uadilifu watakaoona siku hiyo watakuwa walalamika kuwa basi kitabu hiki hakikuwa cha kubwa wala dogo isipokuwa limedhibitiwa. Yani ule uadilifu watakaoona kwa sababu ya uovu waliofanya, watauona kila uovu umewekwa katika kile kitabu, watakuwa walalamika kwa namna ule uadilifu utakavyosimama siku hiyo, sababu hakuna kitu chaitwa dhulma. Allah subhanahu wa ta'ala hilo ameliahidi, wala usiwe na wasiwasi. Al-yawma tujza kullu nafsin ma kasabat la dhulma al-yawm, hakuna dhulma siku hiyo kabisa. Wala yadhlimu rabbuka ahada. Allah kwa ukamilifu wa uadilifu wake hadhulumu yoyote katika waja wake. Ikiwa ni mwema utayapata mema yako, hakuna kitakachopotea.
Na ikiwa ni muovu utakutana na uovu wako, hakuna kitakachopotea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu alaihi wasallam. قال وعلم تعالى ذلك وميز الله صالح العمل من فساده. Allah subhanahu wa ta'ala matendo ya waja wake yote ameyajua, na akapambanua Allah amali njema kutokamana na amali za uovu mbovu. Wa husnahu min qabihihi, na Allah akabainisha amali iliyo nzuri na iliyo mbovu kadhalika. Wa alima ma yastahiquna min aljazai wa miqdara ma lahum min athawabi wal iqab, na Allah ajua kile wanachostahili waja wake katika malipo na kiwango katika thawabu kwa wale wema na adhabu kwa waovu. Yote haya yajua subhanahu wa ta'ala. Walkafi, tumeona hiyo alhasib, alkafi alladhi kifayatu alkhalqi kullama ahammahum biyadihi subhanahu, ambaye kule kuwatosheleza waja wake kila kinachowatia dhiki na hamu, kule kuwatosheleza katika mikono yake alkafi. Wa kifayatuhu lahum ammatun wa khassa, na Allah kuwatosheleza waja wake kumegawanyika vigawanyo viwili. Kuna kuwatosheleza kulikoenea na kuna kule ambako ni khasa. Ama al-amma, ama tukizungumza kule kuenea kuwatosheleza waja wake, faqad kafa ta'ala jami'a al-makhluqat وقام بإيجادها وإمدادها وإعدادها لكل ما خلقت له، وهيأ للعباد من جميع الأسباب ما يغنيهم ويقنيهم ويطعمهم ويسقيهم. Kule kuwatosheleza waja wake kulikoenea kumeenea waja wote, mu'minuhum wa kafiruhum, awe ni mu'min awe ni kafir, wote Allah subhanahu wa ta'ala awatosheleza. Bimaana awatosheleza waja wake wote, kwa kuwa yeye ndiye aliyesimamia jambo la kuwafanya wawepo katika huu ulimwengu, akawafikishia aina mbalimbali za neema na akawaandaa kwa kile ambacho wameumbiwa. Ndio ukamuona simba ameumbwa kwa namna alivyoumbwa ili awe atapata maslaha yake. Hakuna simba ataumbwa na meno kama ya mtu, eti meno yake yako hivi sawa sawa kama mtu, utaona hilo. Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba yule simba, ukimwangalia amemuumba kwa kazi yake. Akienda kumvamia yule mnyama atapata maslahi yake pale. Kama vile amemuumba mbuzi, akamuumba kwa umbile lile na meno ya namna ile, kwa sababu si kazi yake kula nyama. Na hili ndilo Musa alayhi salatu wassalam alilokuwa msimamisha hoja la nani? Firaun. Alipokuwa Firaun auliza kana kwamba hajui yeye kuwa nani huyo unayemwabudu, nani yeye? Musa alayhi salatu wassalam katika yale aliyomueleza ni hili kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameumba kila kitu kisha akakiongoza katika maslahi yake. Subhanallah, kama kuna kitu kinachoonyesha uwezo mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala ni hiki. Kwa mfano, waweza kumchukua chui wewe kuanzia mdogo, ukampokonya mama yake ukampeleka nyumbani kwako kama paka, kisha mfuge, mpe maziwa mpaka akue, kisha mpe nyasi. Si hakulelewa na mamake, umemlelea wewe, ampe nyasi atakula. Nani aliyemfundisha kuwa yeye wala nyama? Ni Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba akamwelekeza katika maslahi yake. A'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Allah amekipa kila kiumbe umbile lake kisha akakiongoza katika maslahi yake. Si lazima awe na akili, lakini wewe waweza kumuona mnyama afanya kitu ukashtuka, Huyu ni nani aliyemfundisha haya? Sasa la kushangaza, huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala ambaye hakuna mjadala katika uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala na utukufu wake na uwezo wake mkubwa. Wapata binadamu wakaa chini wapanga namna gani tusituambie watu wakinai kuwa hayupo muumbaji. Kwa mpaka kwenye mashule watu wafundishwa kuwa asli ya mwanadamu nini? Ha? Tumbiri, sio nyani. Tukubali nyani. Sikiza vizuri eh? Tukubali asli ya binadamu nyani. Anzi. Ajibu. Hebu ndovu alikuwa tumbo. Mbona upumbavu kama huu alafu waje kufundishwa kwenye mashule? Wewe usahau kuwa katika huu ulimwengu tunaoishi zaidi ya 80% mvidudu. Yani vile vitu vinavyoishi katika ulimwengu zaidi ya 80% mvidudu vya kila aina. Wewe kila siku ukikaa kukinyesha mvua utaona kidudu hujakiona maisha yako. Ah, dudu gani? Asili yake ni nani huyo? Hatujibu. Nyinyi mnaangalia binadamu tu mkafikiria mkasema hatumbiri tumkubali. Ah, simba alikuwa nani? Simba alikuwa nyuki. Upuzi tu, upuzi tena. Watu wazima wamekaa wasomeshwa. Ha? Yani wasomeshwa vitu vya kijinga kabisa. Jitu lilikuwa liko chini kisha kikatembea, akaona asimame ndo akapate maslahi yake, sio? Akasimama hivi. Sasa ikiwa nyani anjua maslahi yake akisimama ndo atapata paka awe binadamu, sio? Hivi ndovu na nyani nani mkubwa zaidi? Mbona hakufikiria ndovu akawa leo yule mabiriani? Wallahi saa nyingine ya akhi. Sasa mtu kama huyu kitu gani yataka? Huyu kama huyu wa kushindana naye kweli? Kumthibitisha Allah, huyu ataka kipanga. Wallahi hii ndio dawa yao. Inadi yani ya kijinga kabisa. Hawezi kuelewa. Huyo mtu atakuelewa vipi wewe? Hivi wakaona wakajisifu, wakaona wamevumbua kitu kikubwa. Ati sisi tushajua asili ya binadamu nani? Asili yake ni nani? Nyani. Tuna nyani wengi kweli kwa Afrika. Kila siku nyani tu. Hatujaona hata siku moja mmoja akageuka binadamu. Wako vile vile. Ama hawataki tena kugeuka. Wanaamua baki pale pale. Alafu wewe muulize tu huyu mtu, ukitaka kujua hii myth, sijui kama ni nini ukhurafi huu, kuwa ni ujinga, muulize tu swali moja tu, nyuki antoka wapi? Nyuki tu yule, hebu tueleze nyuki antoka wapi? Alikuwa nani yule nyuki kabla ya kuwa nyuki? Tumkubali binadamu nyani, sio? Sawa, babu yako alikuwa nyani, tumkubali. Huyu nyuki babu yake nani? Huyu simba alikuwa nani? Huyu ndovu alikuwa nani? Utakuta kuwa hakuna jawabu. Hakuna jawabu isipokuwa am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Ni moja, imma mtu amejiumba mwenyewe ama ameumbwa na mwenzake kama yeye, na yote hayawezekani, ama awe na muumba aliyemuumba, ambalo hili halikimbiliki. Lazima ana muumba, al-khaliqu wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa angalia akili zao ndogo, wamwambia kuna muumba, akwambia na huyo muumba anaumbwa na nani? Nishakwambia muumba. Waelewa maana muumba, al-khaliq. Vipi atakuwa al-khaliq kisha ni makhluq? Haiwezekani. Kwa hapo ukifikia hapo basi kwisha. Usiulize mambo ya kitoto kitoto. Maswali kama hayo si maswali ya kuuliza, yaonyesha ujinga mkubwa ulionao. Na hili tukilizungumza wewe utashangaa, subhanallah. Yani leo hili dhehebu namna lilivyoenea ajabu sana, limeenea sana, na vijana waona kuendelea ni kuitakidi hivyo. Kweli mimi nashangaa, ilikuwa nikiona rasail za Sheikh Saadi rahimahullah akiandika sana kuhusu kuwajibu hawa watu. Ana risala nne, karibu nne hivi awajibu hawa watu. Na katika mmoja alimjibu Al-Qasimi yule ambaye alirtadi, alikuwa Qasim.
Ambaye asili yake ni Misri. Asili yake alikuwa ni mtu wa sunna na nini. Lakini ukisoma tarehe yake tangu na mwanzo alikuwa si mtu mzuri, alikuwa apenda mambo ya ushindani kuanzia akiwa mwanafunzi. Manake aliwahi kusoma Azhar, kuna mashehe wakawa wamchukia mpaka akafukuzwa. Alipofukuzwa akaandika kitabu kikubwa hivi akawatandika kweli wale mashehe waliomfukuza. Unajua kuna wanafunzi wapenda ushindani sana. Basi tu ikawa ni hivyo, mtu akimletea ushindani andika kitabu, na alikuwa dhaki, yani Allah amempa dhakaa mtihani. Mwisho akaona kuna tena ushindani ule, basi mpaka kaona acha nitafute ushindani mwingine, niseme hakuna muumba. Wallahi akartadi bwana. Sheikh Saadi wakati ule wa Sheikh Saadi kumetokea Qasim vijana mulhidin, waweza kuamini wakati ule ndani ya Qur bilad at-tauhid, ndani ya Qasim ambao Qasim yajulikana wakati ule na ilmu, Sheikh Saadi yuko pale, wanafunzi wake na Ibn Uthaymeen, Al-Bassam na wengineo katika maulama wakubwa, Ibn Aqil, wengi waliotoka katika maulama wakubwa wanafunzi wake. Kisha aje kuambiwa Sheikh, wajua bana kuna vijana wameathirika na fikra za yule bwana. Inna lillahi, liye angeishi leo Sheikh Saadi angeishi leo angesema nini ya Rabbi, wakati kuna mpaka dual zachangia katika mambo ya kijinga kama haya. Wallahu almusta'an. Turudi hapa. قال الشيخ: أما العامة فقد كفى تعالى جميع المخلوقات وقام بإيجادها وإمدادها وإعدادها لكل ما خلقت له، وهيأ للعباد من جميع الأسباب ما يغنيهم ويقنيهم ويطعمهم ويسقيهم. الله كواندليا وجواك kila njia na sababu inayowatosheleza kwa kila wanachokihitajia mpaka katika kula kwao na kunwa kwao. Huna wewe isipokuwa kumwabudu tu yule aliyekuumba. Wewe ni hivyo. Allah amekuumba akakupa kila asbabu ya wewe kuishi katika huu ulimwengu bila ya matatizo. Una chakula, una kunwa, una kila kitu. Allah akakupa kila aina neema. Hizi neema zote hizi Allah ametukumbusha katika kitabu chake nyingi tu. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, msimjalie Allah washirika wakati nyinyi mwamjua. Bimaana mwajua kuwa Allah ndiye aliyewaumba, ndiye aliyeumba mbingu, ndiye aliyeumba ardhi, ndiye aliyeumba kila kitu. Hakuna mlipuko hapo. Mbingu, ardhi hizo, mito, bahari zikajaa samaki. Nani? Big Bang Theory. Ujinga una dawa jamaa. Mimi kinachonisikitisha ni kuwa mtu akae chini mwenda wazimu kama huyu alizungumza haya kisha iandikwe kwenye vitabu yasomeshwe shule. Huyu aniumiza kichwa sana. Yaani nikijaribu kufikiria tulivyokuwa skuli tumsikiza mwalimu wa biology alivyozungumza the origin of a man. Yaani kama ningelikuwa na ndevu zangu hizi na najielewa, sijui yule mwalimu ningemwambia nini. Asifundisha nini? Hati kunitokea mlipuko. Mito ikatokea ikawa na samaki wake na wanyama wake, ikatokea na miti. Halepua hapo, tukua lepua hapo uone kama kutabaki kitu. Sasa mlipuko waharibu ama watengeza? Watu wankafu. Sasa kuna wengine wajinga sana, yule haelewi. Wewe una wazimu wewe. Wallahi biology ninapata A plane kama wewe hujui. Nilikuwa ninazihifadhi hizo topic hivi kwenye kichwa changu. Sikwambii hivi najisifu, wallahi ninapata A plane. Sikubahatisha. Kwa usifikirie nazungumza mambo hapa sijielewi nazungumza nini. Naelewa vizuri hata kama ni ya sekondari pia. Si ya university, lakini najua vizuri sana walikuwa wazungumza nini. Hawewe kuelewa wewe, kuna wengine utasikia kuelewa si hivyo mvipi? Yaani wewe unataka kunikinaisha mimi kuwa mbingu hizi hazikuumbwa?
Wewe nikakwambia hii tishu hapa, hii tishu hii kuja yenyewe hapo huwezi kuniamini. Kikaratasi hiki tishu hii haina maana kabisa kwako. Na natanunua shilingi 10. Shilingi 10 ya Kenya ununui. Mtu akaenda barabarani akasema nauza tishu hii hapa shilingi 10, wallahi ununui. Unawazimu hata shilingi sikupe ombe mtu. Hii nikakwambia leo nikuja hapa hakuna aliyetengeneza hii tishu hii. Wewe utaniona kama mimi nina wazimu. Kisha mimi sikuone wewe una wazimu, waniambia mimi jua, mwezi, usiku, mchana, mbingu, ardhi, wanyama wote ninaowaona hawa mbele yangu, ndugu zangu hawa wote ninaokaa na wao hawa walepukwa tu wakaje hivi. Nafikiri kidogo itakuwa yupi ndiyo mwenda wazimu zaidi? Anayesema kijitisho kidogo hiki kimekuja chenyewe, na yule anayetuambia vitu vyote tunaoviona ulimwenguni, alafu huyu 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 lau kama utamwambia kitu kama hichi kidogo tu akataa. Sasa wewe uko vipi? Mbona una double standards hivi? Wataka kunikinaisha? Mambo makubwa yankuja yenyewe, mambo madogo lazima kuna litengeneza. Akili kichwani mwako, wewe una akili yako, kama vile wao wanavyotumia akili katika kuwapoteza watu, na wewe tumia akili yako, usikubali kuwafuata. Sababu jambo kama hili halihitaji rocket science ili uelewe kuwa huku kuendelea nini, huku kuendelea nini. Wameendelea sana wana mulhidin. Sasa hii imekuwa ni fashion kuwa atheist, kama ni fashion haswa huku Europe, kwa sababu makanisa yalikuwa yakiwafanyia dhaght sana. Sasa kujinasua na makanisa wakaona ni kuwa atheist, makanisa wakayawacha. Sababu ukienda kwenye tarehe ukasoma hukumu ya makanisa kule Europe, walikuwa wakiwadhulumu sana. Alafu na wale wafuasi walikuwa hawajui namna ya kujinasua. Alafu wakiangalia kuna mambo mengi sana ya kihurafi khurafi yalikuwa hayaingia akilini kwao. Kwa badala yake, badala ya kufuata Uislamu ungelikuwa ndio solution na answer ya mambo yao, wao wakawacha ule unasara kwa sababu ya yale walioyaona ndani yake, wakageuka wakawa nani? Wakawa atheist. Ndio badala hiyo. Tena wakapigana kwa nguvu sana dhidi ya makanisa. So makanisa wakati ule ilikuwa yakataza mpaka watu kusoma elimu ya dunia, kataza kabisa huko nyuma huko. Lakini sasa hivi si yabidi ubadilike? Wewe ushaona watu wabadilika, utapata maslahi gani? Kwa hivyo wabadilika. Lakini asli huko ilikuwa leta taabu sana. Turudi hapo. Wa amma kifayatuhu al-khassa, ama kutosheleza kwake ambako ni hasa, fakifayatuhu lilmutawakkilin, ni kule Allah kuwatosheleza wale wanaomtegemea yeye kwa kweli, kikweli kabisa. Wa qiyamuhu biislahi ahwali ibadihi almuttaqin, na kusimamia yeye Allah subhanahu wa ta'ala kutengeneza ahwali za waja wake wanaomcha. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, na mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala basi Allah atamtosheleza hakika bila shaka. Ay kafihi kulla umurihi ad-diniya wad-dunyawiyya, Allah atamtosheleza kila jambo lake la kidini na dunia. Wa idha tawakkala al-'abdu ala rabbih haqqa at-tawakkuli بأن اعتمد بقلبه على ربه اعتمادا قويا كاملا في تحصيل مصالحه ودفع مضاره وقويت ثقته وحسن ظنه بربه حصلت له الكفاية التامة. Na mja akimtegemea Mola wake mlezi haki ya kumtegemea, bimaana akamtegemea Allah kwa moyo wake, kumtegemea kwa nguvu kuliko kamilika katika kupata maslahi yake na kuzuiliwa kutokamana na yale yanayomdhuru. Wa qawiyat thiqatuhu wa hasuna dhannuhu bi rabbih, Ile thika, imani yake kwa Mola wake ikawa na nguvu, na dhanna yake kwa Mola wake ikawa na nguvu na nzuri. Hasalat lahu alkifayatu tamma, huyu atapata kutoshelezwa kuliokamilika, kuliokamilika kabisa. Wa atamma Allahu lahu ahwalahu wa saddadahu fi aqwalihi wa af'alihi. Allahumma sayyiban nafi'an. Na Allah subhanahu wa ta'ala atamtimizia hali yake na kumuongoza katika matamshi yake anayoyatamka mja huyu na vitendo vyake anavyovifanya. Wakafahu hammahu wakashafa ghammahu, na atamtosheleza yale yanayomtia hamu na kumfungulia na kumpa njia katika yale ambayo ni mazito kwake yeye yanayomtia dhiki. Na kumtegemea Allah ni ibada adhimu sana ambayo humpa mja utulivu wa moyo wa ajabu sana. Kuna mmoja nafikiri si kitambo alisilimu katika hawa wanawavyuoni wakubwa wa saikolojia, anasema ninaitafuta njia sana ya kumpa mwanadamu utulivu wa moyo, ndipo somo Uislamu kaiona kwenye tawakkul, kwenye ibada moja peke yake. Hii ibada moja lau kama mtu atakuwa nayo hii, hakuna cha depression wala nini, mambo shwari kabisa, dunia enda juu ikishuka chini, wewe untulia tu, si mambo yako yote umemwachia Allah subhanahu wa ta'ala, khalas, ufawidhu amri ila Allah. Eh bwana hivi mimi nishamwachia bwana mambo yangu Allah subhanahu wa ta'ala atayasimamia haya mambo, mimi nafanya sababu tu, inkuwa haya haikuwa haikujaliwa basi basi, wala si uwerevu wangu wala si nguvu yangu, la haula wala quwata illa billah. Kwa mimi namtegemea Allah, nafanya asbab zile ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea. Ikiwa ninjaliwa litakuwa, halikujaliwa basi namtegemea yeye mimi. Pengine kuna khairi kubwa zaidi ameniwekea huko mbele, huwezi kujua. Pengine kuna shari katika hili jambo Allah ameniepusha nalo. Unaona namna inavyotuliza moyo wako, alhamdulillah, pata utulivu kabisa, hakuna kupanic kabisa ikiwa uko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala kabisa. Allah kutosheleza na utaona mambo yako yanyoka. وهذه منة عظيمة وفضل كبير ينبغي للمسلم أن يكون على ذكر له ليكون حامدا لربه على كفايته شاكرا له على فضله ونعمته. Na kwa kweli hii ni neema kubwa na fadhila kubwa ambayo yampasa Muislamu awe daima aikumbuka, ili awe ni mwenye kumhimidi Mola wake mlezi aliyemtosheleza kwa kule kumtosheleza kwake, amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake nyingi na neema zake nyingi sana. Tukiamka tu asubuhi, alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Alhamdulillah, wamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla ya kulala wamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi alizokupa, kama hii hadithi iliyotajwa, waqad thabata fi sahih Muslim anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana idha awa ila firashihi qala. Sikiza maneno Mtume sallam anapokwenda akiingia katika tandiko lake usiku, kila siku asema hivi: alhamdulillah alladhi at'amana wa saqana wa kafana wa awana. Alhamdulillah, sifa zote njema ni zake Allah, tumshukuru. Alladhi at'amana wa saqana. Kwa sasa hivi wakumbuka zile neema zote Allah alizokupa mchana mzima mpaka ukafikia kwenda kulala. Aliyenipa riziki yangu ya kula na kunywa, wakafana, akatutosheleza kila jambo letu, wa awana, akatupa mahali pa kuweka kichwa. Wajua hii ni neema kubwa sana, alhamdulillah. Kisha sema fakam mimman la kafiya lahu wala mu'i, ni wangapi ambao hawana cha kuwatosheleza, hawana pahali pa kuingilia usiku unapoingia, na nyinyi mwawaona, hamtembei mabarabarani usiku mkoona kuna watu walala barabarani bwana. Wewe na mimi Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia sehemu Lakini pia kuna watu wanjaaliwa hiyo sehemu bado hawashukuru. Akijichomba hiki kimoja bana kidogo kweli kweli, yeye lalamika tu, yeye hulalamika mwanzo mpaka mwisho, alalamika tu. Sasa hivi kumenyesha hivi, kwa mfano kukinyesha usiku wale na barabarani, hali yao iko vipi? Ushawahi kujiuliza? Mimi na wewe Allah ametupa sehemu tuweka vitu, alhamdulillah ya akhi, alhamdulillah vile itakavyokuwa. Lakini sisi tungeti tukiangalia watu walioko juu yetu katika dunia, ndio maana tutosheki. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ashakuwekea undhuru qa'ida, undhuru ila man huwa asfala minkum, waangalieni wale walioko chini yenu katika mambo ya kidunia. Akhira fastabiqul khairat, mambo ya akhira shindaneni. Sasa we huku humo ambako ndo watakana uangalie yule aliyoko juu yako, mbona yule jamaa akosi na mimi pia sitokosa? Yule mbona hapati pesa nyingi lakini si watu wa sadaka na mimi pia natoa. Mfano vitu kama hivyo va akhera, we shindani, watizame wale waliko juu yako katika mambo ya akhera. Lakini dunia kama inavyoitwa dunia duni, undhuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum, usiwatizame walioko juu yako, itakufanya daima udharau neema za Allah juu yako. Kuna watu watembea kwa mguu, wavuka briji wakirudi hivi kila siku, asubuhi avuka enda kibaruani, jioni arudi. Sasa waweza kumwona mtu angalia, angalia wenzetu enda na magari hapo, maanake magari mengi kweli kweli, pia yatoka hivi arudi hivi. Kumbe hajui yule aliyoko juu ya gari amea ninio mafuta katika mwili, ana cholesterol maskini. Yuko juu ya gari pale pengine na obesity, yuko juu ya gari kwa sababu ya kule kutotaharaki. Yeye Allah amemjalia vile na afya yake, lakini aona kama yeye andhulumika, yeye amwangalie yule mwenza, kumbe yule mwenzake kweli ampewa neema pia yeye yule ampewa neema ya gari, lakini kuna upande mwingine yeye huku ana neema zaidi kuliko yule, lakini yeye haioni. Atembea, aweza kutembea mtu karibu sijui kilomita 20 kwa siku, enda akirudi tu, enda. Ukimwangalia afya yake hana cholesterol, mashaallah. Tena daktari za kumwambia wewe, mzee mmoja alinichekesha, anasema nkwenda kwa daktari, yarhamkallah, ankwenda kwa daktari, yule daktari anambia hii hali yako itabidi wewe ufanye walking. Kumbe mwenyewe enda kazini karibu kilomita 10 kila siku huko kazini. Amwambia sasa, nifanye walking ipi? Mimi mwenyewe natembea kwa miguu huko ninakotoka mpaka huko ninakokwenda, natembea kwa miguu tu. Asema labda pengine ukiwa tembea ufikiri kama watembea, labda unaona mambo ya kawaida tu, wewe enda ukirudi, lakini ukiifanya kama mazoezi sasa itakuwa tofauti, ni mpaka nivae tracksuit ndio nitakuwa ninatembea. Mambo ya ajabu ajabu. Lakini angalia, sisi hatuoni zile neema Allah alizotupa. Wewe amka asubuhi, kaa tu hivi chini, uanze kufikiria Allah ankuneemesha na neema ngapi. Wallahi alazim, ukikaa ukifikiria hivyo kila siku ukawa kumbuka Allah, angalia amenipa hiki, amenipa hiki, alhamdulillah, ule moyo wako watulie. Kumbe mimi nina mambo mengi vingi tu, na wewe huwezi kudhibiti idadi ya neema za Allah katika mwili wako peke yake. Hakuna mtu katika sisi hapa alipeleka tumbo lake anavyotaka. Yani nasema kwa mfano, mkula kitu cha kukudhuru kwenye tumbo lako au cha kukuletea ishali kuendesha, wewe utaendesha, wewe huwezi kuliambia tumbo lako stop. Laenda tu, enda tu. Ndio maana kaitwa kuendesha, si kuendesha huko. Huwezi kucontrol kitu ambacho kiko ndani ya mwili wako. Ni kama wakumbushwa kuwa anayekupeleka wewe mambo yako yote ni yule aliyekuumba subhanahu wa ta'ala. Kwani wangapi bwana mtu ana maradhi ya moyo, moyo wake bwana wake uko kwenye mwili wake, lakini hawezi kufanya chochote. Wasikia figo zimeleta matatizo, afana Allah wayakum. Wasikia sijui maini yameleta matatizo, si yako wewe bwana. Utafanya nini? Kila kilichoko hapa ndani hapa wewe wajua na mimi najua, hatuna saitara yoyote Juu yake anayepeleka ni yule aliyekuumba subhanahu wa ta'ala. Kisha tusimshukuru bwana. Hoja mwambia mtu bwana twende tukaswali, asema siko fresh bwana. Mwanamume mzima bwana, siko fresh. Mimi niwaambia huwa watu wasema lakini wewe bwana watukana. Si watukani, mimi ninajua kumbe kuna wanaume wapata ada ya mwezi Mombasa tu. Sikujua kwa kuna wanaume. Manake ukisema huko fresh maana yake nini? Hivi kuna mwanamume kuna siku fulani hafai kuswali? Sasa mbona hao ndugu zetu hufanya balaa? Haangalii Allah amemneemesha kwa neema zote, basi huwezi kuwa mwenye kushukuru. Huwezi kumshukuru Allah kwa hizi neema zote, basi ukamsujudie ukamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hizi neema alizokupa nyingi. Lakini hatuna shukrani wengi wetu, walakinahu aktharuhum la yashkurun, wengi katika watu hawashukuru. Wa qalilun min ibadi yashkur, ni wachache katika waja wangu ndio shukuru. Wal abdu la ghina lahu an rabbih tarfat ain, wajua kitu kimoja, wallahi hutosheleki na Allah hata kwa upepesi wa macho, wamuhitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Bi an yakuna lahu hafidhan wa kafiyan wa musaddidan wa hadiyan, au yeye ndiye atakutosheleza kuhifadhi akuongoze katika usawa. ولذا شرع للمسلم في كل مرة يخرج فيها من بيته أن يقول, na kwa sababu hiyo ikawekwa katika sheria yetu ni sunna, kila unapotaka kutoka nyumbani usisahau kusema maneno. Usisahau kusema maneno. Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha kila tukitoka nyumbani kwetu tuseme maneno, bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula au la haula wala quwwata illa billah. Haya maneno yaona mafupi hivi, lakini wallahi yana mambo makubwa katika kukuhifadhi. Bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Na ukilizoea ili neno husahau bwana, ukitoka tu automatically yani bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Kwa nini wasema hivi? Liyukfa hammuhu wa hajatu, ili apate kutoshelezwa kila kinachomtia hamu, kila anachokiogopea na kila haja yake. Waliyuqa min ash-shururi wal afat, na ili ahifadhiwe kutokamana na shari na maafa. Waliyuhfadh min udwani mu'tadin au dhulmi dhalimin, na ili ahifadhiwe kutokamana na yule adui anayeweza kumfanyia uadui au mwenye kumfanyia dhulma, dhalim anayetaka kumfanyia dhulma. Allah kuhifadhi. Rawa Abu Dawud والترمذي وغيرهما عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا خرج الرجل من بيته فقال، anapotoka mtu kutoka katika nyumba yake akasema maneno haya, bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah, akasema maneno haya. Qala yuqalu hina idhin, husemwa anaposema maneno, hudita wa kufita wa uqita, umeongozwa na umetoshelezwa na kuhifadhiwa. Fayatanaha anhu shaytan, kulikuwa na shetani kumbe pale nje bana akusubiri we humuoni. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Sasa hawa maadui usioona ndio hatari hawa, wahitaji wewe kila wakati kuhifadhiwa. Kumbe kuna shetani pale amejibanza pale, ankaa kusubiri utoke, ukitoka anawe. Sasa ukisema haya maneno fayatanaha anhu shaitan, yule shetani huudhika kakaa kando hivi. Fayaqulu shaytanun akhar, mwenzake bwana amwambia, mwenzake amwambia, kaifa laka birajulin qad hudiya wa kufiya uqiya, wewe utamweza wapi yule bwana? Afadhali ukae kando. Utamweza vipi mtu ambaye ashaongozwa na kutoshelezwa na kuhifadhiwa? Wewe umweza vipi? Humwezi yule. Ay hudita ila tariqi alhaqi was-sawab, bimaana umeongozwa. Ukiambiwa hudita wa kufita wa uqita, bimaana umeongozwa katika njia ya haki na usawa. Wa kufita min kulli hammin dunyawiyin au ukhrawiyin, Na umetoshelezwa kutokana na kila kinachokutia hamu katika mambo ya kidunia na akhira. Wa uqita min sharri a'daika min ash-shayatin wa ghayrihim, na umehifadhiwa kutokana na shari ya maadui zako katika mashaitani na wengineo. وقد دل القرآن أن تحقيق العبودية لله وحسن التوكل عليه أمر لا بد منه لنيل كفاية الله الخاصة بأوليائه المؤمنين وعباده المتقين. ودليل القرآن kuwa mtu kuhakiki ibada na kumtegemea vizuri Mola wake Subhanahu wa Ta'ala ni jambo ambalo ni la lazima ili kupata kutoshelezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kule kutoshelezwa kwa mawalii wake waumini kule hasa na kwa waja wake wenye kumcha. Qala Ta'ala, alaysa Allahu bikafin 'abda, je, Allah Subhanahu wa Ta'ala sio mwenye kumtosheleza mja wake? Kuna watu bwana wajisumbua na kuvalishwa mahirizi, sijui enda wapi, sifanye hivi, kumwona mtu afanye mambo ya ajabu ajabu, nenda kachinje huyu, kafanye hivi, ili eti atafuta nini? Hifadhi. Na wengine huchanjwa, waweza kumwona mtu anchanjwa chanjwa sura inakuwa kama kuku mwitu, sijui kama kitu gani, atisha hivi nini, anchanjwa chanjwa ule uso, ati anaambiwa hizi chanjo hizi zitakuhifadhi wewe, unkatwa bure tu uso wako, wakatwa katwa bure tu. Hasa na kuna hawa makhurafi wengine yataka irizi, hakuna cha irizi hapa. Alaysa Allahu bikafin abda, Allah peke yake ndiye anemtosheleza mja wake hapa. Kwa msiwasikilize hao jamaa bwana. Hao jamaa wakupotezeni, ukawatia kwenye ushirikina, ukamtegemea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waweza kumwona mtu bwana amvaa mkononi hapa kijiuzi bwana cheusi tena, alafu kuna kidude kimoja hivi sijui cha mti gani chanuka hicho kweli kweli bwana, ukifunga hapa mkononi ukamwona mtu ankifunga hapa basi chazuia damu, ndugu yangu, bure hicho, hakuna chochote utapata ndani yake. Ati hii ya muhifadhi kiuzi cha kuuzwa bookshop ama kwenye duka la vitambara kitakuhifadhi wewe? Hizi akili zetu zinkwenda wapi watu wengine? Hivyo wasoma hii aya, alaysa Allahu bikafin abda, kisha enda kuweka kiuzi bwana. Na wengine vitu vya ajabu ajabu vingi tu, ati kiatu cha mtoto. Mshaona watu wafanya hivyo? Msijifanye.
Mjaona? Kuanzia leo mtaona. Haya maneno nikishamaliza kuzungumza mtaona. Ilikuwa labda hamshughuliki. Kuna magari kule nyuma utaona kimewekwa kiatu cha mtoto. Ukiona kimewekwa kiatu cha mtoto, ile ni irizi ile. Yaani ati aamini kiatu cha bebi kitamuhifadhi. Si umeelewa? Kitamuhifadhi na ain na hasad, kijiatu. Ah, kweli hiyo itikadi yao kiatu. Kiatu. Wallahi alazim kuna watu waitakidi hivyo. Basi hiyo tu. Kuna wengine katika nyumba zao waweka kiatu cha nani? Hebu semeni basi. Pia hii hamjui. Kiatu cha farasi, kile cha chuma kile, hamjaona eh? Huwa yekwa. Tena wale watu hehe waweza kumuona na weka hiyo kiatu cha farasi. Kiatu cha farasi cha chuma kile cha dungwa kwenye mlango. Ati kile cha muhifadhi nyumba yake isingie hasad wala ain. Kiatu cha farasi jamaa. Ah. Nafanya hivi. Haya yote yafanyike. Tena yako hapa kwetu sana. Na waambieni baada ya kueleza haya mtayaona sasa. Ulikuwa labda wewe hujishughulishi, lakini sasa mimi nakwambia utaanza kuona. Kila mmoja ana design yake, yule anayetakidi kiatu cha mtoto, yule anayetakidi kiatu cha farasi cha muhifadhia nyumba yake, kuna wengine waitakidi hivi, waitakidi vile. Sasa huyu wa kiatu tofauti yake nini na yule aliyeka msalaba wa muhifadhi? Yaani ile itikadi ile uone kama ni chafu. Mwingine kama msalaba, mwingine kama hivi. Sikwambii kuwa moja kwa moja ushamhukumia kwa yeye kafiri, a nasema wewe huoni kama itikadi mfanana na wale. Yani hii mmeitoa kule, si itikadi ya Muislamu. Muislamu amtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, basi na yote mwingine. Ah, lakini yule aelewi yule, hizi ni asbabu tu, hizi sababu za kisheria. Ni sababu za kisheria.
Sasa utaona ubabaishaji wanaofanya. Ngoja niwape shuba wanaoitoa, kwambia mbona akiwa mgonjwa wala panadoli. Hebu sikiliza vizuri. Dawa katika sheria ziko kwa namna mbili. Kuna hizi hisi, dawa ambazo ni hisi, wala panadoli waila, ambao kwa tajruba imepimwa ikaonekana kwa hii ni dawa yamsaidia mwanadamu. Na kuna dawa nyingine ni maanawi, kama vile ruqya, si kitu wala wasomewa Qur'an. Hizi ni adwiya maanawia. Hizi maanawia hizi lazima zithubutu kinini? Kisheria. Huwezi mwambia mtu chukua kile kigongo cha mti ule kitie mfukoni hicho, utapoa tu wewe. Jamaa katafuta kigongo akitia mfukoni akapoa. Hii kwa dalili gani ya kisheria? Sababu sasa ni maana, si kitu mtu yuala, ni kitu cha fungamana itikadi. Kwa hivyo lazima hapo utoe nini? Utoe dalili katika hili, si kusema tu. Kwa usije ukapima sasa mbona wala panadoli we, kwa hivyo huyo avairizi kwa sababu la panadoli. Yani kiasi ya kijinga kweli kweli. Na kuna watu wakiambiwa hivyo moja kwa moja yuamini. Wewe fikiria mtu enda kwa mganga ambaye anaenda kalete nguo yako ile ambayo unachezea mpira ile kwa jasho ile. Ile taksi amia na mashetani, wale mashetani hujua mtu kwa namna hiyo. Huku yuwatetea mtu khurafi akwambia mbona ukienda hospitali ambao toa sample ya mkojo ama ya damu. Ya jamaa waja'tum ruusna ya jamaa. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Mutumiza vitu kwa ujinga nyinyi. Mtumiza vitu. Utaanza vipi huu kumueleza? Yani guta halielewi Sheikh. Utaanza vipi huu kumueleza? Yani wewe wamwambia hivi, wewe wazungumzia hiki, azungumza kile. Kama wale watu waambia hii bid'a, mbona kuna feni msikitini? Ukimwona mtu hivyo nda zako utamuona kitu wewe. Ukimwambia mtu hii bid'a, akwambia mbona feni msikitini? Mbona kuna carpet msikitini? Nda zako. Huyu akili yake duni sana, hawezi kukuelewa wewe. Labda wewe ushuke chini, uwe mpumbavu kama yeye. Na hapo ndio kwenye laini yake sasa. Utamshinda kwa ujinga. Ili wewe ushindane na mjinga ni mpaka uwe mjinga ndio yule mjinga kuelewe, si ndio? Sasa na ukishashuka kwenye ujinga ndio uko kwake, uko kwenye ground yake, home ground wasema. Utamshinda kwa ujinga. Sasa ndio hawa makhurafi. Hawa makhurafi wako hivi. Wazungumza huku, wazungumza kule. Wazungumza, yani afananisha kwenda kwa mganga sample ya mkojo na damu. Allah, mimi naona saa nyingine baadhi ya makufaru wale wakitukana Uislamu huwa watukana hawa, sababu mambo ya khurafat kama haya. Sallallahu alaihi wasallam. Yani wafanya hata makafiro ni hii dini gani? Dini ina mambo ya kijinga kijinga. Si Uislamu huu. Huu si Uislamu. Hizi ni itikadi za babu babu zao hizi wakazitia kwenye dini, hamna kitu kama hicho. Alaysa Allahu bikafin abda. Wa qala Allah ta'ala wa man yatawakkal 'ala Allah fahuwa hasbuh. Mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamtosheleza. Ashachukua dhamana hiyo. Wataka nini zaidi hiyo? Allah amechukua dhamana kuwa anayemtegemea yeye atamtosheleza. Sasa wewe nenda kategemea wengine, utakosa nusra ya Allah. Kisha uangalie kile unachokitegemea kitakusaidia na nini. Kuna maneno matamu hapa ya Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, mazuri sana, rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a. Nitakuja kueleza insha Allah. Naona yakaribia saa moja. Wal hadithu dhu shujun. Tumerefusha sana, tosha. Kilichobakia insha Allah nitakuja kueleza biidhnillah kikao cha kesho. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.